Mwanzo kuangalia vipi wenzetu watacheza vipi, lakini bahati wametuwahi, wenzetu wameweza kututangulia magoli mawili.
Ni kama mbinu zako zilikuwa tofauti. Ulitegemea kumuona Faisal kwenye kiwanja lakini leo hakuwepo, na jana tulipiga story akasema Faisal ndio mchezaji ambaye unamuogopa. Hili lilikupa ugumu gani kucheza na Yanga leo baada ya kuona mipango yako haikwenda kama vile ulivyokuwa umepanga?
Kusema kweli halikunipa ugumu sana kwa sababu najua Yanga ni Yanga, Yanga amesajili wachezaji 30, nafikiri wote wanawategemea. Kila aliingia uwanjani kapa majukumu na mwalimu afanye kazi.
Unadhani Yanga walikuwa sehemu gani vizuri kushinda timu yako?
Yanga sehemu ya katikati zaidi walikuwa ndio wazuri sana kuliko sisi.
Katikati walikuwa vizuri. Labda ni kitu gani ambacho umekiona kwa wachezaji wapya waliosajiliwa wa Yanga? Nadhani wewe ni kocha unafuatilia, kuna kina Dennis Nkane, kina Crispin Ngushi ambao wamesajiliwa hivi karibuni, kina Shua Boy pia wapo, wameperform hii leo. Wewe kama kocha umeona viwango vyao vikoje?
Mimi kusema nimeona viwango vyao ni vizuri sana kwa sababu ni vijana wadogo, wanacheza mpira wa ushindani, wana kasi nzuri sana na wana kasi nzuri sana ya kuweza kufunga magoli.
Kwa hiyo historia yako ya kuifunga Yanga leo tunaisemaje?
Leo kusema kweli mwiko umevunjwa.
Mwiko umevunjwa. Sasa unajipangaje na mchezo unaofuata?
Kusema kweli leo ndio mechi yetu ya mwisho nafikiri. Leo ndio mechi yetu ya mwisho kwa sherehe za Mapinduzi. Sasa hivi tumejipanga zaidi na kombe la ligi kuu ya Zanzibar ndio tunaangalia sasa hivi.
Kwa hiyo rasmi mmeondoshwa kwenye mashindano.
Leo rasmi tumeonyesha mashindano.
Pole coach, na nikutakie maandalizi mema kuelekea ligi.
Asante sana na safari njema.
Asante sana.